Vizuri ndio nirudi ukaniongeleshe basi. Sawa basi, baki hapo ba. Ila kwangu mimi hakuna mtu kapita pale. Hebu rudi kwako bwana. Amka ukaende bwana. Sikutaki.
Shua boy, Shua boy.
Tena nilikutana na yeye. Ile akaniambia upendo sipende, mimi naenda nikampiga, alikuja kutembea. Sasa nangoja kazi kwenye akinikuta tu hivi nachukua mkate.
Niko na story, kuna mkaka fulani hivi nilikutana na yeye akaniambia ataniua.
Ana anakuja kupita kwangu bila ruhusa yangu, eh? How? Anakuja kupita kwangu bila permission yangu bwana. Huyu mdada itabidi ni deal na yeye one by one, nijue alikuwa anakuja kufanya nini kwangu. Kwa sababu alikuja kwangu na hakusema anakuja kufanya nini. Itabidi nitumie power zangu by force. By force. Kwa sababu alikuja kwangu akakaa pale kwenye kiti, nikamuuliza maswali hakunijibu. Sasa mimi sijui alikuwa anataka aje. Alikuwa anataka aje? Alikuwa anataka aje?
Niambia ataniua.
Mbona akuue?
Juu tu nilipita kwake.
Ukimwona yako na kipawa cha kutuua sisi.
Nimekuwa hapa hivi, itabidi niwatafute by force. Niwaona walikuwa wamesimama hapo. Walikuwa wamesimama hapo. Sijui wameenda aje. Sijui wameenda aje hao wadada. Nimekuwa watatu. Na sijui walikuwa wanaongea nini. Hata niwapate nisijui walikuwa wanasema nini. Wakuu mmefika.
Eh, tumefika.
Eh, tumefika.
Ule mkaka yenye alisema ataniua ndio huyo anakuja.
Mbona mnanitazama pale nikipita mnaanza kucheka? Kwanza wewe dada, nakukumbuka kabisa vizuri. Wewe sasa ni yule mwenye ulikuja kule kwangu ukapita bila kuniomba ruhusa, ukapita kwenye geti nikakuuliza una pawa ama huna pawa, ukaniambia una pawa. Sasa leo mtakiona, mtajua mbivu na mbichi leo. Naomba mlale chini nyinyi wote. Mlale chini. Mlale chini.